All right, away from that, the Kenya Union of Clinical Officers has accused the national government of messing up the implementation of the Social Health Authority after failing to register more than 1,000 health facilities that offer primary health care across the country. Now, the union's chairperson, Peterson Wachira, expressed doubts that the recent dismissal of the chief executive officer, Elijah Wachira, will address the corruption within the Ministry of Health. Our Coast reporter, Hezron Kimari, with this story.
The Kenya Union of Clinical Officers, KUCO, through its chairperson, Peterson Wachira, has poked holes on the SHA program, saying it has failed.
Lakini sasa wakati utekelezaji umeingia, tumeona ya kwanza umeweza kupelekwa kwa njia ya haraka sana, na ile njia ya haraka imeweza kuumiza Wakenya, Wakenya wengine wameweza kufariki kama wale civil servants. Wakati hatujakuwa na hii bima ya maafisa ambao wanafanya kazi kwa umma, tumeweza kuwapoteza zaidi ya maafisa 30 ambao hawakuweza kuaccess ile dialysis.
Hospitali ya Moi imekuwa ikinisaidia kununua dawa kutumia kadi ya NHIF, lakini tangu hiyo rolled out tarehe 1 imekuwa ngumu sana, manake siwezi nunua hizi dawa unavyozitazama kutumia kadi. Hizi dawa ni ghali mno.
Sasa mimi ni mtu wa kuona specialist hapa Moi, naonaga physician ama surgeon ama gynecologist. Sasa nikienda pale naambiwa nilipe 200 ya kuona daktari, alafu sasa nikiona daktari akinituma lab nalipa cash.
Kuna dawa ziko kama wiki 2 sijapata hiyo dawa.
The government has been challenged to crack the whip on the corruption cartels at the Ministry of Health, just a day after SHA CEO Elijah Wachira was sent on compulsory leave over graft allegations.
Kuondolewa kwa CEO wa SHA, mimi sioni kukiwa na suluhisho yoyote. Kwa nini? La kwanza, the CEO wa SHA huwa hatengenezi sera. Sera zinatengenezwa na SHA board. La pili, kama ni kweli kuna ufisadi ambao ulikuwa unafanyika, lazima unahusiana pia na watu wengine wako kwa ile board. Ni vyema tujue ni nani na nani walikuwa. Tunajua kuna ufisadi kwa sababu tumesema kuna namna ya ufisadi unafanyika na mahospitali na wengine wanashirikiana na KMPDC ndio kupata pesa kutoka kwa kinyume na sheria.
The Kenya Union of Clinical Officers has threatened to call for an industrial action, demanding the government implement the program as per the law.
Na tutaalika Wakenya ambao wanaumia ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba wale ambao rais aliweza akapatia hii kazi wanafanya kazi kuhakikisha kila Mkenya anaweza akapata ile huduma bora zaidi kama vile imeandikwa katika katiba yetu section 43.
This comes as 4.5 million Kenyans continue to suffer across the country, with majority unable to access healthcare services. Hezron.